Haya, sikwambie mtu, mimi hata kidogo sijapenda hichi ambacho kila siku mnakifanya kwenye mitandao ya kijamii cha kudhalilishana nyewe wenyewe, hususani akiwepo mama mtu mzima kabisa akiwa na watoto wake wa kumzaa. Bwana, vitu ambavyo anavifanya kwenye mitandao ya kijamii bwana, ni vitu vya kuogopwa sana na ni vitu ambavyo kiukweli ni vya kusikitisha. Tujue vitu vyote hivi tunavifanya kupitia mitandao ya kijamii, na siku zote teknolojia inahifadhi vyote ambavyo unavifanya. Jiulize, miaka 60 ya kwako ijayo utakuwa na kipi cha wajukuu wako kujivunia kwa hivi ambavyo unavifanya kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Mama mtu mzima hapa nikimzungumzia mtoto ama mama wa mzazi yani hapa nikimzungumzia mama yake Kajala, mama yake Paula, yani hapa nikimzungumzia Kajala. Mambo ambayo anayafanya kwenye mtandao wa kijamii kiukweli yanasikitisha sana kwa namna moja ama nyingine. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka Africa TV. Bana, hii ni 2022. Bwana, 2022 ina vitu vingi sana vya kujivunia, ina vitu vingi sana ambavyo vimeandaliwa na Africa TV. Bana, stay tuned, sikilizia Africa TV. Tuna mambo mengi sana ambayo tumekuandalia wewe msikilizaji wetu, na yatakuwa mazuri kwako na yatakuwa yenye furaha, yenye faraja kwako siku zote. Bana, leo nimekuandalia habari ambayo imekuwa sana kubwa kwenye mitandao ya kijamii, nikaona basi isiwe mbaya mimi na wewe kushare hii habari, kutoa maoni yako, nini kifanyike, bwana, nini ambacho hakifai kabisa kuigwa hapa. Bwana, ni katika hii video ambayo inaendelea sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Paula Kajala pamoja na mama yake wa kumzaa, yani hapa nikimzungumzia Kajala mwenyewe. Kajala mwenyewe nayemzungumzia ni Kajala yule ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize. Wengi tunajua vitu ambavyo vilitokea mpaka watu hawa kuachana. Leo hii bana, wamekutanisha hasira zao ama mambo yao ya moyoni ama chuki zao binafsi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kukutana na huyu Fahyma. Huyu Fahyma bana, tunajua huyu alikuwa mpenzi wake Rayvanny, na kuna kila ushahidi ambao unasema kwamba watu hawa wamesharudiana. Kati ya Rayvanny pamoja na Fayvanny, watu hawa walisharudiana. Tuliona Rayvanny aliamua kumwacha Fahyma na kwenda upande wa pili, upande wa Paula. Tena tukasema ni hasira zote zile ambazo walikuwa nazo watu hawa wawili, wakaamua leo kutema nyongo ama kutapika nyongo, kuonyesha ni vitu gani ambavyo wanavyo moyoni mwao, kuonyesha kwamba wana hasira kiasi gani ambayo kila mmoja wetu anatakiwa ifahamu kuhusiana na watu hawa. Bwana, vitu ambavyo kiukweli vimetokea leo ni vitu vya kusikitisha sana kwa watu wazima wenye akili zao timamu, kuingia booth, kuingia live na kuamua kurushiana maneno ya hapa na pale. Vitu hivi ambavyo vinatakiwa vikemewe sana. Vitu hivi ambavyo siku zote vitabaki kuwa kama memory kwenye watu fulani fulani, kwenye mitandao hii ya kijamii, kwenye teknolojia pia vitabaki mambo fulani fulani. Watu hawa hawaogopi kabisa kuwa kwamba teknolojia inatakiwa iogope sana. Teknolojia ni kitu cha ajabu sana. Leo hii unaweza ukafanya vitu vya ajabu sana kwenye mitandao ya kijamii ukajiona uko right, lakini mwisho wa siku ukija kuteleza, wanadamu watakukumbusha kutokana na klipu zako ambazo kila siku unakuwa unajirekodi na unakuwa unatuma kwenye mitandao ya kijamii kumkosoa mtu fulani, kumchafua mtu fulani. Wana sio vitu vizuri. Tumeona vitu vingi sana vimezungumziwa kwenye hizi video za watu hawa wawili, kati ya Fahyma pamoja na familia ya Kajala, yani hapa nikiwazungumzia Kajala mwenyewe na Paula mwenyewe mtoto wake. Tumeona mambo mengi sana yamezungumziwa. Tumeona kumekuwa na misemo mingi sana ambayo imezungumziwa huku ndani. Kila mmoja ana hasira zake, kila mmoja ana chuki zake. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimekuwa kimewashangaza watu wengi walikuwa wakifahamu ni huu msemo ama ni maneno ambayo amesema Kajala kwa Fahyma, kusema kwamba yeye ameshindwa kumhudumia Rayvanny, ameshindwa kumpa moyo wake na ameshindwa kumthamini na ameshindwa kumuonyesha mwanaume kwamba yeye ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na Rayvanny. Ameshindwa hata kumuoshea Rayvanny vyombo, ameshindwa hata kumfulia Rayvanny Kumfulia nguo zake. Bwana ameongea mambo mengi sana Kajala, vitu vingi sana ameviongea kwa hasira kubwa sana ya kwenda kumchochea ama ya kwenda kumkandamiza Fahyma. Ameongea mambo mengi sana. Tumeona pia Paula naye amezungumza mambo mengi na kusema kwamba Rayvanny bwana amelalamika sana kipindi ambapo yupo na yeye kusema kwamba Fahyma alishindwa kumtunza mumewe, alishindwa kujali hisia za mume wake pale ambapo akisema anataka kitu fulani, akisema hataki kitu fulani ufanye, alishindwa kumtekelezea. Ndio maana Rayvanny akaamua kufanya maamuzi magumu kuondoka nyumbani na kwenda kula vibandani. Bwana, vitu vya kusikitisha sana hivi havikustahili hata kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, ilibaki kuwa historia tu na ilibaki kuwa siri ya watu hawa. Bwana, watu wengi sana tumeshangaa kwa nini imekuwa ghafla sana 2022 watu wengi sana kuzungumza ama kukiamsha sana, na kwanza kabisa Januari watu wengi sana wamezungumza mambo mengi, hususan sana Fahyma pamoja na hawa familia ya Paula pamoja na Kajala mwenyewe. Bwana, wamezungumza sana mambo mengi, na Fahyma pia naye hakuwa mnyonge, amefunguka mambo mengi sana kusema kwamba kwa sasa hivi ana ujauzito wa Rayvanny, tutegemee mtoto muda wowote, na kusema kwamba Fahyma ana uwezo wa kupata mtoto kwa namna moja ama nyingine. Amezungumza hapo, amesema kwamba Paula hana uwezo wa kuzaa mtoto kwa namna moja ama nyingine hapo Chromraz, na kusema kwamba yeye hana uwezo kabisa wa kushika mimba. Lakini tumeona kwa upande wa pili, upande wa Fahyma kwa sasa hivi kiukweli ukiangalia tumbo lake bwana, mambo sio mabaya, tunategemea chochote kitu kuona dunia inaendelea kuwa expand, inaendelea kujaa kutokana na kwamba Mungu alisema tuzaliane tuijaze dunia, na hawa watoto ambao tunawazaa leo hii ndo kwamba ndo taifa la kesho ambalo litakuja kuwa na nguvu, litatulinda sisi wazazi wao. Bwana, watu wengi sana wameshangaa hizi video kuona watu hawa wakiwa wanarushiana maneno ya hapa na pale, kuzungumza haya na yale. Watu wengi sana hawakutegemea kwamba vitu hivi vitatokea kwenye mwaka huu wa 2022 Januari kabisa. Watu wengi walitegemea vitu hivi vitaenda viral kabisa huko miezi mingine kabisa, sio miezi hii ya kwanza. Basi kwa hii leo tumejua kabisa kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma kwa hivi sasa ni watu ambao wako pamoja, kutokana na kwamba aliongea ili swali kumuuliza Paula kwamba Rayvanny ni kwangu na hivi sasa nimerudiana naye, na tumeona Paula alikaa kimya, hajazungumza chochote. Tumeona mtifuano umekuwa mkubwa sana, tumeona mambo mengi sana yamezungumzwa humu ndani. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue timu yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka kwa Africa TV. Utajipatia taarifa nyingi sana kutoka kwa Africa TV. Let me know kwamba Africa TV ndo channel yako namba moja ya Africa TV ya kukuletea taarifa mbalimbali. Bwana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana sana sana. Uwe na siku njema.